Karibu sana katika video hii, na katika video hii naenda kuonyesha jinsi unavyoweza kuendesha tangazo lako la Facebook kwenda kwenye WhatsApp. Jinsi la kuendesha tangazo la WhatsApp, WhatsApp DM au kwenye WhatsApp group. Kwa hiyo karibu sana, naomba ufuatilie video hii mwanzo mpaka mwisho kwa sababu hii ni muhimu sana, hasa kama wewe ni mjasiriamali ambaye unaendesha biashara kwenye mtandao wa internet lakini huna website. Hii ndio njia muhimu sana ambayo itakupa mauzo mengi sana na faida kubwa sana, tofauti na ile njia ya kawaida ambayo ni ya kuonyesha tangazo lako kwenda kwenye Messenger ya Facebook au kwenda kwenye Instagram DM. Karibu sana. Karibu katika video hii ambapo katika video hii naenda kuonyesha jinsi ya kuendesha tangazo lako la WhatsApp, jinsi ya kuwatoa wateja wako kwenye mtandao wa Facebook kwa kutumia matangazo ya Facebook kwenda kwenye WhatsApp. Inawezekana ni WhatsApp DM au WhatsApp group. Karibu sana. Na kama ambavyo naona hapa tayari nipo kwenye Ad Manager au dashboard ya Ad Manager ambapo ndio uwanja wa kuendeshea tangazo. Na ili uendeshe tangazo lako la Facebook utakiwa uje sehemu kama hii hapa ambapo utaona kuna hiki kibatani au kitufe cha kijani ambacho kimeandika create, lakini vile kina alama ya kujumlisha hapa. Kwa hiyo unabonyeza hapo kwenye create. Ukibonyeza hapo kwenye create inafungua screen nyingine ambapo ndo unachagua lengo la kampeni yako. Na kama unataka kuonyesha tangazo lako kwenda kwenye WhatsApp, basi unachagua campaign objective ambayo inaitwa engagement. Kwa hiyo unabonyeza kwenye engagement hapo. Baada hapo unashuka chini kwenda kwenye continue. Baada hapo unachagua manual engagement campaign. Baada hapo unashuka hapa kwenye continue, unabonyeza kwenye continue, inafungua screen nyingine ambapo ndo unaendelea na kuseti tangazo lako kwenye hatua zingine za mbele. Kwa hiyo baada ya kufunguka hapo, unaweka hapa jina la kampeni yako. Manake matangazo ya Facebook yana column tatu. Kuna column ya kwanza hii hapa ambayo ni ya campaign name, kuna column hapa nyingine ambayo ipo kwa mbele ambayo ni ad set, na kuna column nyingine ya tatu ambayo ni ya mwisho ambayo inaitwa ad name. Kwa hiyo tunaanza na column hii ya campaign name kwanza. Kwa hiyo ambapo tuna name hapa kwamba hii tangazo letu tumeliseti leo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2024, na ni tangazo ambalo ni tuseme WhatsApp au Facebook to WhatsApp, Facebook to WhatsApp, Facebook to WhatsApp campaign. Kwa hiyo kampeni yetu ni ya tarehe ya leo ambayo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2024, na ni kampeni ambayo tunatoa kwenye Facebook kwenda kwenye WhatsApp. Kwa baada ya hapo unashuka kuangalia vitu vingine vya muhimu huku chini. Kama hivi unaona hapa hakuna kingine cha muhimu ambacho tunaweza kwa kiseti kwa hapa kwenye hii column ya campaign name. Kwa hiyo tunabonyeza hapa kwenye next ili tuende kwenye column nyingine ya matangazo ya Facebook ambayo inaitwa ad name. Unaweza ukabonyeza kwenye next au ukabonyeza hapa kwenye ad set name. Kwa hiyo unabonyeza hapa kwenye next ili kwenda kwenye column nyingine ya matangazo ya Facebook ambayo inaitwa ad name, ad set name. Kwa hiyo kwenye ad set name hapa tunasema tu tunawalenga wajasiriamali, wajasiriamali. Hiyo ni jina, unaweza kuweka jina lolote, unaweza kuweka jina la bidhaa, watu na walenga pamoja na location walipo, kama labda ni wajasiriamali wa Tanzania, wa Dar es Salaam, wajasiriamali wa Dar es Salaam ambao wana miaka 25 mpaka 45. Kwa hiyo tangazo tunaenda kwa wajasiriamali wa Dar es Salaam ambao wana miaka 25 mpaka 45 ambao wapo kwenye Facebook, ambao au tangazo hili pia liende kwenye Facebook Newsfeed, Facebook Newsfeed. Huo ni mfano tu.
Unaweza ukaweka ambavyo unaweka tangazo lako. Baada hapo unashuka chini hapo. Hapa ni kwenye messaging apps ndio unatakiwa select hapa, sio kwenye hivi vitu vingine vya call, mara website, mara app, mara Facebook page. Chagua messaging apps ambazo ni Messenger ya Facebook, WhatsApp au Instagram. Kwa hiyo chagua hapa. Baada hapo unashuka chini. Baada ya kushuka chini, hakikisha hii hapa imeselect kwenye click to message, sio kwenye sponsored message. Baada hapo unachagua hapa, ukishuka chini unakuja kwenye Facebook page name ambapo unabonyeza hapa, unachagua jina lako la Facebook ambapo unataka kutumia kwenye hilo tangazo, ambapo tumesema mimi nimechagua hii page ambapo nataka niliende au nitumie kwenye kuonyesha tangazo. Unaweza kuchagua yoyote vile kulingana na wewe ambavyo unataka uonyeshe bidhaa zako. Baada hapo unashuka chini. Ukishashuka chini hapa ndo zile messaging apps zinatokea kama mnaona hapa. Hizi ndo messaging apps zinatokea hapa. Messaging apps ambapo kuna hii hapa ya Messenger ya Facebook, kuna DM ya Instagram au WhatsApp yenyewe. Kwa hiyo unatoa hapa kwenye hiki Messenger ili ibakie kwenye WhatsApp peke yake. Na namba yangu ndio hii hapa. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe tayari umeshaunganisha Facebook yako pamoja na WhatsApp ili manake uweze kuendesha matangazo yako kwenda kwenye WhatsApp. Lakini vile lazima uhakikishe umeweka au unatumia WhatsApp for Business, sio WhatsApp ile ya kawaida. Kama unataka kuendesha matangazo yako ya WhatsApp unatumia WhatsApp for Business. Kwa hiyo download WhatsApp for Business, lakini unganisha Facebook yako pamoja na WhatsApp ili manake uweze kuendesha matangazo ya WhatsApp. Baada hapo tunashuka chini. Ukishashuka chini hapo unachagua performance goal. Kama je, unataka watu message, watu watumie message inavyowezekana au vya kutosha, au unataka wabonyeze kwenye linki ya WhatsApp yako. Kama unataka labda waje kwenye WhatsApp DM au WhatsApp group. Kwa hiyo kitu kizuri sana ni maximize number of conversation kwamba watu wengi wachati sana na wewe kwenye DM kuliko kuclick tu peke yake. Kwa hiyo chagua hii ya kwanza. Baada hapo unashuka chini, unashuka chini, ukishashuka chini hapo, unashuka hapo chini. Hapa hakuna kingine cha muhimu sana hapo. Unashuka hapa kwenye budget. Kwenye budget maana yake ni wewe mwenyewe unachagua dola. Kama unataka uanze na dola 3, uanze na dola 1, uanze na dola 5, uanze na dola 10, ni kulingana na bajeti wewe mwenyewe ulionayo. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaacha tu hiyo au tuweke dola 10. Huu ni mfano tu, unaweza kuweka dola 10, dola 5, dola 3, ni wewe mwenyewe. Baada ya hapo unakuja hapo kwenye schedule. Hapo kwenye schedule hapa maana yake unataka tangazo lako lianze saa ngapi au lianze lini? Lianze leo leo, lianze kesho au lianze wiki ijayo au lianze mwezi ujao, ni wewe mwenyewe. Kwa mfano nataka tangazo lianze kesho, nabonyeza hapa kesho ambayo tarehe 14, na nataka tangazo lianze kuanzia saa 11 asubuhi, kuanzia saa 11 asubuhi. Maana sasa hivi ni saa 5:55, watu wameshalala. Kwa hiyo nataka tangazo langu lianze kesho. Kwa hiyo baada ya hapo unashuka chini, unashuka chini, unashuka chini hapa kwenye location. Hapa kwenye location maana yake ni unachagua sehemu ambapo unataka tangazo lako liende. Kama unataka liende Tanzania nzima au kama unataka tangazo lako liende kwenye mkoa husika, hapa ndio sehemu hapo unachagua. Angalia hapa lipo kwenye Tanzania. Kwa naweza nikaondoa Tanzania, nikatoa hii hapa Tanzania, nikasema tangazo langu liende Dar es Salaam peke yake. Dar es Salaam peke yake. Itatokea Dar es Salaam, tabonyeza hapa kwamba tangazo langu nataka liende Dar es Salaam peke yake. Lakini naweza nikaonyesha, nikaongeza hata mkoa mwingine, labda niongeze na Mwanza. Mwanza. Nataka tangazo langu liende Tanzania, liende Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Mwanza. Baada ya hapo unaweza kuongeza kilomita au miles hapa kama vile unaona, unaweza kusema kwamba kuanzia Dar es Salaam katikati liende umbali kiasi gani sasa. Kwa hiyo naweza nikasema bado niongeze kulingana na mimi ninavyoona kwamba naweza nikahudumia watu ambao wako hata mbali kidogo au miles nyingi kulingana kutoka pale nilipo.
Baada hapo tena ukaongeza hivi huku Mwanza pia, kulingana na unaweza kupunguza au kuongeza zile kilomita za kutoka katikati ya mji kwenda pembeni ya mji, kulingana na wewe kwamba unaona kwamba hii bidhaa yangu au huduma yangu naweza nikahudumia watu ambao wako umbali huo bila shida. Baada hapo unashuka chini, ukishuka chini unabonyeza hapa kwenye switch to original audience option, bonyeza use original audience. Baada ya hapo mambo yanakuwa yanakaa sawa. Unashuka chini hapo, ukishashuka chini hapo unaangalia sehemu nyingine ya muhimu ambapo ni kwenye hii hapa sasa, kwamba unataka utangazo wako uende kwa watu ambao wanaishi Dar es Salaam na Mwanza wenye kuanzia miaka mingapi mpaka mingapi. Kwa hiyo hapa tumesema kwamba sasa tunataka watu ambao kuanzia miaka 25 mpaka tunataka liende kwa watu ambao wana miaka 25 mpaka 45. Tunashuka chini hapa miaka 25 mpaka 45. 25 mpaka 45. Kulingana na biashara yako na wewe utaangalia kwamba wateja wako ambao wanaweza kumudu bidhaa zako au huduma zako ni miaka yao ina range wapi mpaka wapi, ili uweze kuiweka hapa kwenye miaka kama ni wewe utakavyoangalia. Lakini hapo ndio kwenye gender. Gender ni jinsia. Kwa utabonyeza hapa kwenye jinsia. Kama ni biashara yako inaenda kwa wanawake wote na wanaume wote unachagua hapa. Kama ni wanawake unabonyeza hapa kwenye main. Kama ni wanaume au kama ni wanawake unabonyeza hapa kwenye woman, kwamba tangazo lako litaenda kwa wanawake peke yake. Kama ni men basi ni kwa wanaume peke yake, na kama ni wote basi hapa itaenda tangazo lako kwa wanawake na wanaume vile vile bila kuangalia jinsia. Baada hapo unashuka tena chini kuangalia kitu kingine. Hapa unaweza kuchagua sasa zile interest, au hapa ndipo ambapo sema hapa utachagua unataka ulenge watu ambao wana sifa zipi. Baada hapo unashuka chini hapa kwenye language. Hapo kwenye language ndio unaweka Swahili language. Kama bidhaa zako hazichagui lugha au watu wataweza kununua, au kama wewe unaamini kwamba bidhaa zako au matangazo yako yataweza kusoma vizuri na watu wote ambao wanajua Kiswahili na ambao hawajui Kiswahili, unaweza kuchagua, unaweza kuweka input hapa, usichague language. Lakini mimi nimeweka hivi ili kurahisisha kwamba tangazo langu liende kwa watu ambao wanajua kusoma Kiswahili vizuri sana, iwe rahisi kwao kuona bidhaa zangu na kuamua kununua. Baada hapo unashuka chini hapo kwenye placement. Hapo kwenye placement manake bonyeza hapa kwenye edit ili uweze kuchagua unavyotaka wewe mwenyewe. Sasa hapa kuna vitu viwili, kuna advantage plus placements ambao ndio wao Facebook wanashauri, lakini pia kuna hii manual placement. Hii manual placement manake wewe mwenyewe unataka tangazo lako liende sehemu gani kwenye mtandao wa Facebook na Instagram. Na lakini hapa Facebook wao ndio wataonyesha matangazo yao popote tu, kama ni kwenye DM yaani popote ambapo wanaweza kuonyesha wao tangazo lako, huna control. Lakini ukibonyeza hapo kwenye manual control, maana wewe mwenyewe ndio utaamua liende wapi. Kwa mfano nikibonyeza hapa itafunguka huku chini ma placement yenyewe sasa, ambapo ndo haya, kuna Facebook, kuna Audience Network, kuna Instagram, kuna mengine yako huku chini ambayo kama ambavyo unaona hapo. Kwa hiyo haya yote yako hapa. Sasa mimi nataka tangazo langu liende kwenye Facebook News Feed, ile sehemu ambapo watu wana peruse kwenye Facebook, wanaona vitu vyote moja kwa moja. Sitaki liende kwenye stories wala kwenye reels wala kwenye articles wala kwenye ma video in streams. Nataka liende kwenye Facebook News Feed peke yake na lisiende na Instagram. Kama nataka matangazo yaende Facebook na Instagram, naweza nikatengeneza la WhatsApp la Facebook peke yake na la Instagram peke yake, ili maana yake nione ambao tutafanya vizuri. Sitaki tangazo langu liende pote, liende WhatsApp, liende kwenye Facebook lakini liende na Instagram. Itakuwa ni ngumu kujua wateja wengi wanatoka WhatsApp kwenye Facebook au wanatoka kwenye Instagram. Ndio maana unashauriwa uendeshe matangazo kivyake, la Instagram liwe peke yake na la Facebook liwe peke yake, ili uangalie ambao linafanya vizuri sana. Lakini vile vile uangalie gharama kwamba hili tangazo langu ambalo linaenda kwenye Facebook peke yake lina gharama kiasi gani kupata mteja, na ile ambalo ni la Instagram lina gharama kiasi gani kupata mteja, ili manake uamue, ili ujue kwamba okay, kumbe wateja wengi sana wako huku kuliko kule. Kwa hiyo ndio maana ya kuja hapa kwenye placement ambayo ni manual, kwamba umeona una test tangazo lako liende wapi. Kwa hiyo haya mengine tunayatoa. Tunataka ibaki tu hapa kwenye Facebook feed. Kati ya make, angalia hapa kuna placement 15 ambazo ndio matangazo yako yataonyeshwa. Sasa ni ngumu, maana yake sasa tangazo lako linaenda kwenye placement yote haya, huwezi jua ipi inafanya kazi. Kwa hiyo ni vizuri ukatesti ile ambayo unaamini itafanya vizuri zaidi ili kuokoa bajeti yako. Kwa hiyo haya mengine tunayatoa, ibakie hii Facebook News Feed, ambapo ni pale ambapo watu wanapo scroll kwenye Facebook moja kwa moja bila huko kwenye mambo mengine. Kwa hiyo hii Instagram tunaitoa, hii Instagram profile feed tunaitoa, marketplace, video feed ya Facebook zote tunazitoa. Tunatoa vile na haya mengine yote tunatoa. Haya yote mengine tunatoa, ibakie Facebook News Feed. Lakini pia unaweza ukatesti uangalie ipi inafanya kazi kati ya haya ma placement yote na hii moja, uangalie je, ipi ina convert au ipi inaleta wateja wengi sana kwa gharama nafuu. Kwa hiyo kama unavyojua kutangaza maana yake ni kutest, una test vitu mbalimbali ili kujua au kuangalia kipi ambacho kinafanya kazi. Kwa hiyo unaweza kuonyesha tangazo moja ambalo lipo na haya mafeed yote au ma placement yote, lakini kuteza nyingine ambayo labda ni la Instagram DM peke, Instagram feed peke yake au la WhatsApp feed peke yake, ili uangalie baadaye kipi kinafanya kazi au inaleta matokeo mazuri. Kwa baada ya hapo tunachagua tu sehemu moja ambapo ni hii hapa Facebook feed, kama vile unaona hapa imebakia tu placement moja kati ya 15 ambazo tangazo letu lingeonyeshwa. Kwa hiyo tunashuka huku chini tuangalia sehemu nyingine ambayo ni muhimu sana. Tunashuka chini, tunashuka chini, tunashuka chini hapa. Hapa hakuna kingine cha muhimu au cha msingi cha kufanya. Tunashuka huku chini. Baada ya hapo tunaenda upande mwingine wa column ya matangazo ya Facebook ambayo inaitwa ad. Bonyeza hapo, linakuja huu upande ambao ni wa ad. Kwa tunaandika WhatsApp ad. Baada hapo bonyeza hapa preview, ili maana yake wewe unaona kinachotokea hapo kwenye screen ya kushoto. Unafanya kazi huku kwenye screen ya kushoto, unaona matokeo kwenye screen ya kulia. Unashuka huku chini. Baada ya hapo utachagua hii hapa ya single image au video, kwa sababu tunataka tutumie either video moja au picha moja. Hatutaki kutumia hizi carousel ambayo ni ndio yale ya kuswipe, mapicha mengi mengi ya kuswipe. Kwa hiyo baada ya kushuka hapo chini unabonyeza hapo kwenye media, add media. Baada ya add media, either unaweza kuchagua image au unaweza kuchagua video. Unaweza ka add image au ka add video. Kwa hiyo tunataka tutumie picha. Kwa hiyo tuna add hii hapa image ambapo itafungua hii hapa. Unaweza uka select kule kwenye kompyuta yako, uka select picha ambayo unataka kutumia. Baada hapo utaendelea kuiweka picha yako hapo. Baada ya hapo unashuka hapo chini, unashuka hapo chini ambapo kuna sehemu imeandikwa primary text. Hapo kwenye primary text ndipo ambapo unaweka ile caption yako ya tangazo lako.
Weka tangazo lako, weka caption ya tangazo lako hapa. Baada hapo kushuka chini hapo ndo kuna headline. Hapa ndo headline ambayo itatokea kule chini kwenye tangazo. Hapa tuseme pata ofa ya Valentine Day. Valentine Day. Huu ni mfano tu peke yake, ni mfano tu. Kwa hiyo kama unavyoona hapa caption inatokea hapa, angalia. Haya hapa unatoka maneno yako au caption yako au hadi copy ya tangazo lako ambayo itakuwa inazungumzia kuhusu bidhaa yako au huduma yako au tatizo unalotatua. Lakini pia hapa unaweka headline. Headline maana yake ni faida ya bidhaa au faida ya huduma au jinsi wewe ambavyo unaweza kutatua ile tatizo lako au ofa yako. Hapa unaweka headline. Lakini hapa ndipo ambapo utaandika maneno yako na sehemu hapo utaweka wafanye nini, wakupigie simu au wabonyeze link kwa ajili ya kubonyeza kwenda kwenye WhatsApp. Baada hapo unashuka chini. Ukisha set hapa unashuka hapo chini kwenye message. Kwenye message angalia hapo kuna sehemu imeandikwa message template. Maana yake ni message ambazo utaziona hapo mteja wako baada ya kubonyeza kwenye tangazo lako. Kwa hiyo tunataka tubonyeze kwenye tuedit zilizoko hapa za Facebook. Kwa hiyo hizi zote tunazitoa, tunataka tuandike za kwetu, message za kwetu ambazo mteja atakutana nazo. Nasema habari, habari, tafadhali chagua idadi ya chupa unazotaka, kisha tutumie majina yako, namba yako ya simu pamoja na sehemu ulipo. Utapigiwa simu kwa ajili ya kuletewa oda yako. Ukishamaliza hapo, unashuka hapa chini ambapo kuna hapa kwenye question, una select kwenye question ambapo unafuta hivi question, ambapo baada ya kufuta hivi question wewe utaandika chupa moja, chupa moja kwa hii hapa ni kama unaendesha biashara ya e-commerce. Kama ni bidhaa ya kawaida utamuuliza tu maswali yoyote kulingana na bidhaa ambayo wewe unauza. Chupa moja. Hii ni kwa wale ambao wanaendesha biashara ya e-commerce. Kama wewe ni bidhaa ya kawaida basi unaweza usitumie hapo, au unaweza ukamwambia chochote kile pale. Kama labda wewe ni mjasiriamali ambaye unauza tuseme course, basi utaandika labda kama anahitaji course, basi eza alipie kulingana na malipo utakayoweka hapo, au kama unataka labda akupigie simu basi umwambia abonyeze au apige namba ambazo zitakuwepo hapo kwenye kozi yako. Lakini pia kama una kozi mbalimbali ukaweka jina maana ya kozi hapo. Chupa mbili kwa shilingi labda 80 au 75, 75 na chupa tatu Huu ni mfano tu. Kwa hiyo akija kwenye tangazo lako hapo, akibonyeza kwenye tangazo lako itatokea hii screen. Akibonyeza kwenye tangazo lako pale kwenye headline au kwenye ile messenger ya WhatsApp, itakuja hii message: habari, tafadhali chagua idadi ya chupa unazotaka, kisha tutumie majina yako, namba yako ya simu pamoja na sehemu ulipo, tutakupigia kwa ajili ya kutoa mzigo wako, oda yako. Kwa hiyo yeye mwenyewe tunachagua, okay, kama anataka moja atabonyeza pamoja, ndio ambayo itatokea pale kwenye WhatsApp yako ambayo ataituma, ambayo itatokea na majina yake na namba yake ya simu. Kama ni mbili atachagua hapa, kama ni tatu atachagua hapa. Baada ya hapo basi itaendelea kuchat kwa ajili ataenda kutumia, atatoa ile message ambayo ina oda yake full. Kwa hiyo wewe unabakia tu ni kumpigia simu kwa ajili ya kufanya delivery. Baada hapo kwenye tangazo hapo na save tu hapa save. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kitakachotokea hapo kwamba akija hapa akibonyeza hapo kwenye WhatsApp au kwenye hii picha au hapa chini, itafunguka ile message pale kwamba habari, tuambie uko wapi na unahitaji package labda chupa ngapi. Baada ya hapo andika majina yako, namba yako ya simu na sehemu ulipo. Kwa hiyo inakuja order ambayo iko full kabisa, ambapo wewe tu ni kuconfirm order na kufanya delivery kama unafanya e-commerce. Kwa hiyo tangazo letu limekaa vizuri kabisa, kila kitu kimekaa sawa. Baada hapo ni kubonyeza hapa kwenye publish kwa ajili ya Facebook kulipitia, kulihakiki na hatimaye kuliachia au kuliweka wazi au hewani kama halija vunja sheria yoyote au kama halina makosa na matatizo yoyote yale. Kwa baada hapo unabonyeza hapo publish. Baada hapo umemaliza. Kwa hii hapa video nimekuonyesha jinsi ambavyo unaweza kuonyesha tangazo lako la Facebook kwenda kwenye WhatsApp. Na hii kama ambavyo unaona hapa ni kwa nimeeleza vizuri zaidi kama unauza bidhaa za hizi za kawaida kama zinazoitwa physical product. Na imani umenielewa. Kumbuka kulike, kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare ili na wenzako wajifunze. Mimi naitwa Ezekiel Mahewa, ni mjasiriamali ambaye kwa miaka 5 sasa nimekuwa nikiuza bidhaa kama ambavyo unaona hapo kwenye mtandao wa Facebook na Instagram kwa kutumia matangazo ya kulipia. Kwa hiyo baada hapo unaweza hapa kwenye publish. Baada hapo Facebook wanafanya kazi yao ya kureview tangazo, wataliachia hewani muda ambao tumeseti, ambao tumesema saa 11 kamili asubuhi litakuwa hewani kama halina shida yoyote ile pale. Kwa hiyo ni maana umenielewa sana. Fanyia kazi kile ambacho umejifunza, share na watu wengine wajifunze, lakini pia ukumbuke kuendelea kufuatilia ukurasa huu au channel hii ya YouTube kwa ajili ya huduma zingine au kwa ajili ya video zingine, kwa ajili ya mafundisho mengine. Karibuni sana, asante sana.